Katika kijiji cha Nsungu, kata ya Manda. Hizi ni sola ambazo zimefungwa kwa ajili ya kurahisisha uvutaji wa maji kutoka chini ya kisima, na hizi sola zimefungwa na shirika la PADECO chini ya mkurugenzi Wilbard Mwinuka kutoka katika shirika la PADECO. Nipo na injinia ambaye ameweza kufanya kazi hii ya kuunganisha sola. Hello my friend.
Hello.
You can able to explain few about this solar system.
Sure. This solar system was set up on behalf with help from PADECO, a lot of help, and Walla Walla University, as well as EWB. And this system is a 16 kilowatt solar array, which helps run the pump, which is just over there, in place of the diesel generator that was otherwise being used. And hopefully this will allow the pump to run every day, most days, at minimal cost to the community.
Katika kata ya Manda kijiji cha Nsungu, hizi ni sola kama ambavyo unaona nyuma yangu, nipo na mmoja kati ya fadhili, lakini mradi huu upo chini ya shirika la PADECO. Tutaenda kuzungumza na wananchi, tutazungumza na mkurugenzi wa PADECO ili tuweze kujua wananchi wananufaika vipi kwenye huu mradi kutoka kwenye system ya kutumia umeme wa kawaida na mpaka sasa kutumia umeme wa jua ambao wanauvuna maeneo haya katika kuhakikisha wanapandisha maji kutoka chini ya kisima na kuwafikia wananchi pale ambapo wanapatikana.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ni kama unavyoona mbele yako ni shughuli mbalimbali za michezo ikiendelea katika viwanja hivi. Ni vikundi mbalimbali vya ngoma vikiweza kutumbuiza wananchi wakifurahia mradi ambao umetolewa na shirika la PADECO. Ni shangwe, vigeregere, furaha ambazo zimetawala katika viwanja hivi. Ni kama unavyoweza ona michezo mbalimbali inaendelea sasa katika viwanja hivi.
Geuza! Geuza! Geuza kidogo baba.
Ndugu Mheshimiwa Diwani Mama Kizota, Mheshimiwa Diwani Wilbard na mgombea pia na wageni wetu, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa muda wote wa wiki moja tuliokaa hapa, tumeshirikiana vizuri. Kwa hiyo kuna kataarifa kafupi ambako tumeandaa kijiji cha Nsungu kwa ajili ya wageni wetu. Nitamkaribisha mtendaji ili aweze kusoma kwa wageni wetu. Karibu mtendaji.
Shukrani.
Thanks.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu kutoka Marekani kwa kutufadhili mradi wa maji kijiji cha Nsungu pamoja na kijiji cha Igalu.
We would like to say very much thanks and appreciations for our guests who have supported this project for Nsungu village as well as Igalu village.
Tunafurahi kwa kupata mradi huu wa maji ambao unatumia sola na umepunguza gharama za uendeshaji katika kutoka kwenye mfumo wa umeme kwenda kwenye mfumo wa sola.
We thank you very much for this project that uses solar energy in place of AC, which is more suitable for us.
Tunatumaini mradi huu unaenda kutunufaisha jamii pamoja na taasisi kama vile hospitali na shule.
We know that this project will benefit us, especially for the health center as well as the schools.
Changamoto.
Challenges.
Kwa kijiji cha Nsungu vituo vya kutoa maji ni vichache na kwa kijiji cha Igalu bado hakuna vituo vinavyotoa maji, hivyo tunawaomba muendelee kutusaidia.
In both villages, Igalu and Nsungu, the water supply lines and the domestic points are not enough. So we would like to welcome you to help us with more domestic points in the community.
Hitimisho.
Conclusion.
Tunawatakia safari njema, lakini tunawaomba muwe mnatutembelea angalau kila mwaka.
We would like to thank you very much and wish you a good journey, and we hope that you will again come back to Manda.
Ndani ya mradi huu, mimi ndio haswa ambaye ni chimbuko. Kwa hiyo lazima Imenibidi niwe na wageni kwa sababu ndiyo niliyeanzilisha. Baadaye nitamwachia mtarajiwa hapo baadaye. Asante sana.
Kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Nsungu,
On behalf of the people of Nsungu village,
tunatoa zawadi hii.
We give this present.
Siku mtakayokaa kutengeneza project ya mradi wa kijiji cha Nsungu, basi mnakalia.
So when you are back home and when you are discussing about this project, then you will have to sit on that mat.
Thank you so much for having us and welcoming us.
Asanteni sana kwa kuwa nasi na kwa kutukaribisha.
We adopted your community into our EWB chapter in 2020 and yeah, I'll pause there.
Tulipokea maombi ya eneo lenu kwa maana ya Manda kwenye jamii yetu ya miradi na tulifurahi kuweza kuwapokea.
And because of COVID, we had to take a pause and begin again in 2022.
Katika kipindi cha nyuma kutokana na COVID hatukuweza kuja, lakini mwaka 2022 ndio tulipoanza kuja baada ya kupokea maombi.
And after coming and collecting data and going back and designing, we're finally back here, able to help you guys with the water.
Baada ya kuweza kufika mwaka 2022 tuliweza kuanza kukusanya taarifa na tukaweza kurudi sasa kipindi hiki ili kuweza kuungana na nyinyi.
We thank you so much for your patience with us and for working with us. This wouldn't have been possible without you.
Tunawashukuru sana kwa kuweza kutoa ushirikiano kwetu katika kazi zote ambazo zilikuwa zinafanyika na isingewezekana bila nyinyi kutoa ushirikiano.
It wouldn't have been possible without PADECO. It wouldn't have been possible without the students. Thank you so much for having us.
Isingewezekana bila PADECO, isingewezekana bila wanafunzi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwa nasi.
Third time to Tanzania, I should speak Kiswahili better.
Mama aliniambia kwa sababu hii ni mara yangu ya tatu kuja Tanzania, natakiwa nianze kujifunza kuongea vizuri Kiswahili.
I must listen to her wise counsel.
Lazima nisikize mashauri yake ya muhimu ya busara.
So if I come again sometime, I hope I will speak and not need to use Mr. Wilbard.
Kwa hiyo nitakapokuja tena mara nyingine nitakuwa naweza kuongea Kiswahili bila kumtumia Wilbard.
Because I'm not always sure that he's saying what I want him to say.
Kwa sababu hana uhakika kama ni kweli muda wote anasema kile ambacho mimi nataka kusema. Hatuaminiani.
So, like Natalie, this is the third time that I've been here, and I answered her email saying, do you want to go on a trip to help EWB 3 years ago?
Kwa hiyo hii ni mara yangu ya tatu kuja na nimekuja pamoja na Natalia kwa hii mara ya tatu, na nilipokea email kutoka kwa Natalia kama ninataka kuja tena Manda.
She actually never said in the original email where we were going to go. I just answered that I would go, and I found out later it was here.
Kwa hiyo katika kumjibu sikutaka kusema kama nitaenda, ila niliweka tu tiki kwamba nitakuja na ndo nikajikuta nimeshafika hapa.
So last time I noticed that many of the children didn't have proper shoes, or the shoes were old and falling apart.
Kwa hiyo mara ya mwisho nilipokuja, nilipokuwa nakutana na wanafunzi watoto wenu, niliona baadhi yao wamevaa viatu vimeharibika, wengine hawajavaa viatu kabisa. Kwa hiyo nikafikiri kuna jambo la kuweza kufanya kama mchango wangu.
And I think that shoes are a very important thing for school children because they need them to get to school and also to play outside with games.
Kwa hiyo nafikiri viatu ni vitu vya muhimu kwa wanafunzi kwa sababu wanahitaji kuvaa viatu kuingia darasani, lakini wanahitaji kuvaa viatu ili waweze kwenda kwenye viwanja kucheza na kutembea barabarani.
So when I went home, I asked my father if maybe we could raise some funds to see if we could give the gift of shoes to the children the next time we came back.
So niliporudi nyumbani nilienda kuongea na marafiki zangu na ndugu, lakini na baba yangu Ili kuona kama tunaweza tukachangia kiasi fulani cha fedha ili nikija tena niweze kuwaletea watoto viatu.
So we raised some money, and it was from various places, including also from children, just like these ones here.
Kwa hiyo tuliweza kupata fedha kidogo kutoka kwa watu mbalimbali, lakini michango mingine ilikuwa pia kutoka kwa watoto kama hawa wadogo wadogo wanafunzi.
So we are happy to say that Mr. Wilbard helped us out with acquiring the shoes.
Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba pia Wilbard alitusaidia tuweze kupata hivyo viatu.
And we have distributed shoes the last 2 days?
Yeah, yesterday and before.
Yeah, yesterday and today. Yeah, we have distributed shoes yesterday and the day before, and we hope that the children are happy with their gift.
Kwa hiyo tumeweza kusambaza viatu kwa wanafunzi jana na juzi, na tunategemea watoto watakuwa wamefurahi kwa kupata zawadi ile ya viatu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Christopher Godlove Uhagile, afisa mtendaji wa kijiji cha Nsungu, kata ya Manda. Tunashukuru sana mradi wa PADECO wa maji ambao umetusaidia kuondoa adha kwa wananchi, kwa sababu mradi uliokuwepo mwanzo ulikuwa unatumia gharama nyingi, ambapo kila mwananchi ilitakiwa anapohitaji maji achangie shilingi 7,500 ndipo aweze kupata maji. Lakini kwa sasa hivi tunawashukuru sana hawa wafadhili kwa sababu wameturahisishia kupunguza gharama za kulipia umeme, kwa kulipia umeme ili waweze kupata maji. Sasa hivi maji ni bure kabisa, sola inafanya kazi, mitambo yote inafanya kazi na wananchi wamefurahi sana sana. Lakini tunahakikisha mradi huu utakuwa na ulinzi thabiti ili kuhakikisha mradi unaendelea kuwepo miaka yote.
Naitwa Emmanuel Tomaso Haule, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nsungu. Kwanza nitoe shukrani kwa shirika la PADECO kuweza kutuunganisha na wafadhili toka Marekani. Pia nitoe shukrani za pekee kabisa kwa Mheshimiwa Wilbard ambaye amesimama kidete kuhakikisha anatusaidia kutatua changamoto hii ya maji kata yetu ya Manda. Kata yangu ya kijiji changu cha Nsungu kina takribani ya wananchi 2,000, 3,800 ambao tulikuwa tuna changamoto ya maji ya muda mrefu sana. Lakini kwa hatua hii tuliyofikia, nina imani changamoto hizo sasa hivi zinaenda ukingoni, kwa sababu hatua tuliyopata ya kupata mradi huu wa sola utakuwa umepunguza makali makubwa kwa wananchi na tuna uhakika wa maji ya kupata kila siku.
Kwa jina naitwa John Lawrence Kanyanya, afisa mtendaji wa kata ya Manda. Kimsingi tunawashukuru sana wahisani wetu kwa kutuletea mradi huu. Umekwenda kupunguza moja kwa moja adha ya upatikanaji wa maji katika maeneo haya ya Manda, hasa hasa kijiji cha Nsungu na kijiji cha Igaru. Lakini kwa upande wa kijiji cha Igaru, ni ukweli kijiji kizima kilikuwa hakina maji, lakini kwa sasa kwa kupitia wahisani hawa watakwenda kupata maji ya pump kwa kutumia sola, kwa sababu kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukihangaika kuchimba visima, vilikuwa vikititia. Mwaka jana tumechimba kisima kimetitia na kupelekea wale watu wakarudi bila kuchimba, lakini sasa hivi watakwenda kupata maji kwa njia ya sola ambayo yataweza kujaza kwenye tenki la pale juu ambalo lilijengwa kwa ajili ya Igaru. Lakini pia mradi huu unakwenda kupunguza gharama za uendeshaji kwa wananchi, kwa sababu kununua unit na kujaza kwenye tenki ilikuwa ni gharama sana, na jamii mara nyingi jamii hizi za ukanda wa Ziwa ni jamii maskini, inategemea sana masuala ya uvuvi, na uvuvi usipokuwepo ina maana kwamba hawawezi kabisa kujaza unit. Lakini sola hizi zinakwenda kunusuru uhaba wa maji kwa maana ya kusaidia kusapoti maji yakaingia kwenye tenki kwa gharama nafuu kabisa.
Masaa yangu 48 ya kuishi eneo hili nimejifunza na kupata taarifa kwamba awali kulikuwa kuna mradi pale, palikuwa pana sola, watu walifanya ubadhilifu katika hili. Kwenye swala la ulinzi, unawathibitishaje wana PADECO kwamba ulinzi utakuwepo na mambo yatakuwaje?
Kimsingi ulinzi utakuwepo, na kuanzia sasa tumeshaweka fence kwenye mradi wetu na tunategemea kuajiri mlinzi atakayekaa pale, na kwa sababu Mradi huu utakwenda kutumia sola, basi jamii itakwenda kuchangia pesa ambazo moja kati ya matumizi yake yatakuwa ni kumlipa mlinzi. Kwa hiyo mlinzi atakuwepo pale masaa 24 akiwa analipwa na jamii.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Gloria Zenobis Njaike, ni field officer kutoka PADECO. Mimi nilikuwa ni mmoja wa msimamizi wa mradi huu toka siku tunaanza kujenga huu mradi mpaka leo tumeukabidhi kwa wananchi. Lengo la kuleta mradi huu katika kata ya Manda ni wananchi walikuwa wanapata shida kufuata maji kama hivi, wengine wanakuja wanaoga ziwani, maji ya kunywa pia ziwani. Kwa hiyo ilikuwa inaleta ugumu pia, ukifikiria kuna vijiji vingine viko mbali na ziwa. Kwa hiyo tumeleta huu mradi wa sola kwa ajili ya kupampu maji ili yaweze kufika kwenye tanki ili waweze kusambaza katika vijiji vyote Nsungu, Igaru pamoja na Manda.
Kutoka wilaya ya Ludewa, kata ya Manda, kijiji cha Nsungu ambako ulikofungwa mradi mkubwa wa sola. Mimi ni na hii ni Itacha Media pia. Kaa na sisi, usiache kusubscribe, kulike, pia kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Hapa ni Manda, kijiji cha Nsungu, wilayani Ludewa.